Katika hatua nyingine, miili ya askari watatu wa jeshi la polisi waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea hapo jana kwenye msafara wa kusindikiza viongozi wa chama na serikali imesafirishwa leo kwenda kuzikwa katika maeneo waliozaliwa. Askari hao watatu, Inspekta Mwigelwa Miraji, Sajenti Elias Mrope na Sajenti Gerard Ntondo, pamoja na askari wengine wawili walipata ajali ya gari hapo jana baada ya gari walilokuwa wanatumia kuongoza msafara wa viongozi kupasuka tairi ya mbele na kupinduka na kusababisha vifo hivyo na askari wengine wawili kujeruhiwa, akiwemo kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Singida. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Wakiwa wamejikusanya katika eneo la viwanja vya makazi ya askari wa jeshi la polisi kuaga miili ya askari hao watatu waliopoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea hapo jana katika kijiji cha Isuna wilayani Ikungi. Kabla ya kuaga miili hiyo, kulifanyika ibada na dua kwa askari hao iliyoongozwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu na Kikristo kuwaombea marehemu na kuwatia moyo wafiwa.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Tukeshe kwa sababu hatujui ni lini Bwana atatuita. Tusijiamini mno. Kuna wakati tunaishi kwa kujiamini mno, kana kwamba maisha yako kwenye kiganja chetu. Si maisha yetu. Tukeshe.
Na kisha kamanda wa polisi mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka, katibu wa CCM mkoa na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone walitoa salamu za rambirambi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tumeguswa sana na kifo ambacho sisi wanadamu hatukutarajia, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga na anafahamu, kwani yeye ndiye aliyetuumba, anajua tarehe ya kutuumba na anajua tarehe ya kutuondoa.
Tuliposikia jambo hili, tulipatwa na huzuni sana kwa kuondokewa na wapendwa wetu hao. Wapendwa wetu walikuwa makini, walikuwa shupavu, walikuwa waaminifu, pia walikuwa waadilifu, ni wachapakazi. Tumeondokewa na nguvu kazi, lakini tunasema Mungu awalaze mahali pema peponi.
Mheshimiwa Rais amesikitishwa sana na kitendo kilichotokea. Kutoka kwa makamu wa rais, waziri mkuu, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na alikuwa kwenye msafara huo, na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa viongozi wetu wameniambia niwape pole.
Ajali hiyo ilitokea hapo jana wakati askari hao wakiongoza msafara wa viongozi wa chama na serikali waliokuwa wakirejea Dodoma kutoka kwenye sherehe za miaka 39 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi zilizofanyika jana katika viwanja vya Namfua mjini Singida. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.